Angazia usafiri humu nchini. Shughuli za usafiri katika sehemu mbalimbali nchini msimu huu wa likizo zimetatizwa kufuatia msako wa polisi wa trafiki dhidi ya wanaokiuka sheria za barabarani. Baadhi ya maeneo yaliyoathirika ni kaunti ya Kiambu, Nakuru na Nairobi. Haya yanajiri baada ya amri kutoka kwa inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai kuhusu uwajibikaji barabarani msimu huu wa sikukuu.
Wanaosafiri kujumuika na wapendwa wao katika sherehe za sikukuu ya Krismasi huko kaunti ya Kiambu walikwama barabarani kwa muda baada ya magari waliokuwa wakitumia kukamatwa na polisi kwa kukiuka sheria za trafiki. Zaidi ya magari 60 yalikamatwa katika barabara kuu ya Thika kuelekea Naivasha, huku 10 kati yao yakitajwa kuwa mabovu na yasiyopaswa kuwa barabarani. Polisi wanasema kuwa amri ya inspekta mkuu Hilary Mutyambai kuhakikisha kwamba sheria za barabarani zinafuatwa ni ili kudumisha usalama. Baadhi ya magari yaliyokamatwa hayakuwa na mikanda, huku mengine yakiwa na vidhibiti mwendo visivyofanya kazi.
Zile magari zingine ambaye tumepata ambaye zingine ni unroadworthy, ambaye ni commercial vehicles, tumeweza kuchukulia hatua na watastakiwa na wapelekwe kotini.
Kwingineko, wanaotumia barabara kuu ya Thika walilazimika kukwama katika eneo la Witeithie mapema leo baada ya sehemu hiyo ya barabara kufungwa kwa ajili ya ujenzi wa kivukio uliokuwa umesimamiwa na mkandarasi mmoja. Hali hiyo ilisababisha msongamano mkubwa wa magari ulioathiri usafiri kuelekea maeneo ya kati mwa nchi, mashariki na hata kaskazini mashariki, huku Wakenya wakilalamikia hatua hiyo, kwani walitarajia kujumuika na familia na jamaa zao kwa wakati.
Ukiangalia kuna bridge imewekwa kando na kando. Sasa ya katikati ilileta shida, ikakosa kufit vizuri. Sasa venye ilikosa kufit vizuri, ilibidi kwanza jamu ikue, magari haziendi, hakukuwa na traffic wa kucontrol. Unaelewa tu kama control hayuko, kuna kuaga tu, kuna kwa blade, yani kuna kwa hakuna, kuna ziba.
Afadhali wagojee sikukuu iishe juu kila mtu sasa ako safarini ya kwenda vijijini.
Waziri wa uchukuzi James Macharia ameingilia kati na kuagiza mkandarasi kusitisha ujenzi huo ili kuruhusu usafiri kuendelea. Sasa ujenzi huo utakuwa ukiendelea nyakati za usiku utakapoanza tena baadaye. Na huku uhaba wa magari ukishuhudiwa Nyeri, Nairobi hali ni tofauti. Magari mengi, lakini watu wanaofika vituoni ni wachache mno. Waliozungumza nasi wanasema huenda hii ni ishara ya hali ngumu ya kimaisha mjini. Utafiti wa shirika la TIFA umeonyesha kuwa asilimia 60 ya watu wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi nchini mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita.
Hapa hakuna watu, uchumi imekuwa kali, watu wametoroka. Hata sisi tulikuwa tunatarajia kupata abiria angalau tujipange kimaisha.
Watu hawana pesa, mabasi ziko lakini hakuna watu wanapanda.
Doreen Majala, NTV.